BMG pamoja daima.
Hapa katika kituo chetu cha Nyakato Substation tuna mwendelezo wa matengenezo kufuatia fursa ambayo imetokana na matengenezo makubwa yanayofanyika kwenye vituo vyetu vya gesi. Kama unavyofahamu kwamba zoezi hili limeanza rasmi tangu tarehe 1 na tunategemea litachukua siku 10, kwa hiyo mpaka tarehe 10. Na kilichopelekea hili zoezi ni matengenezo makubwa ambayo yanafanyika kwenye vituo vyetu vya gesi ili kuvitengenezea uwezo wa ule mkakati wa serikali na shirika kwa ujumla wa kupanua vituo vyetu vya Ubungo 3 na Kinyerezi 1, ambapo tunategemea vikikamilika tutakuwa kituo cha Ubungo 3 kitakuwa na uwezo wa megawati 112. Currently sasa hivi kina tayari tumeshafikia megawati 60, lakini vile vile kuna kituo cha Kinyerezi 1 ambapo tunategemea kikikamilika tutapata megawati 185, ambapo kituo cha Kinyerezi 1 kitakuwa sasa na ukubwa wa megawati zaidi ya 335. Kwa hiyo hiyo itapelekea kuongeza uwezo wa uzalishaji wa umeme ambao nchini kwetu na kupunguza makali yale ambayo yalikuwa yanaonekana hapo nyuma kuhusiana na upungufu wa maji. Kwa hiyo matengenezo haya ambayo yameanza tangu tarehe 1, leo tuko nayo hapa katika kituo chetu cha Nyakato Substation. Lengo lake ni kuimarisha miundombinu yetu. Tunataka na tunakusudia na ili kufanya umeme uwe wa uhakika katika maeneo yetu. Kwa hiyo mazoezi hili tunategemea litakapokuwa limekamilika, umeme katika mkoa wa Mwanza kwa ujumla utaimarika kwa kiasi kikubwa. Hatutaki umeme ukatike, na ndio lengo letu kama wafanyakazi wa Mwanza, lakini vile vile lengo letu kama TANESCO, lakini vile ndio lengo la serikali. Kwa hiyo tuchukue tu nafasi hii kuambia wananchi matengenezo haya ya siku 10 yataleta tija kubwa kwenye kukatika katika umeme. Sasa hivi leo hapa tunafanya matengenezo kwenye hichi kituo cha substation, lakini kwenye laini zetu miundombinu inayotoka hapa inaoenda maeneo kadhaa ya mjini, na yenyewe leo watu wetu wako huko wanaendelea kufanyia matengenezo. Kwa hiyo tuwaombe wateja wetu na wanamwanza kwa ujumla watuvumilie katika siku hizi 10 ili tuweze kukamilisha matengenezo haya. Tunaamini baada ya matengenezo haya umeme utakuwa wa uhakika zaidi, na bado tutakuwa tunaendelea kufanya matengenezo, lakini ule ukatikanaji wa umeme tunataka tuupunguze kwa kiasi kikubwa. Kwa maneno hayo machache naamini utakuwa mmenielewa, lakini na wananchi na customer wetu watuunge mkono. Panapotokea chochote tutaarifiane, tupiane taarifa, tuweze kuhakikisha mambo yetu ya upatikanaji wa umeme na usalama wa umeme katika mkoa wetu uwe salama. Asante sana.
Kama ambavyo tuliwataarifuni kwamba tunafanya maboresho ya kina katika kuhakikisha tunasambaza umeme wa uhakika katika siku 10 ambazo zilitangazwa. Mnavyoona ni mkoa wa Mwanza unaendelea na matengenezo, tumetoka kuona Nyakato na hivi sasa tunakata miti yote ambayo imeingiliana na laini za umeme ambazo pia ni sababu mojawapo inayosababisha umeme kukatika mara kwa mara pale ambapo upepo unavuma na miti hii kuingiliana katika laini zetu za umeme. Kwa hiyo ndio maboresho ya kina ambayo yanaendelea katika sehemu zote zile ambazo leo hii wamekosa huduma ya umeme sababu ya matengenezo ama maboresho katika miundombinu yetu ambayo tunaendelea kuifanya. Kama ambavyo tulivyowataarifu ndugu wateja wa TANESCO mkoa wa Mwanza, maboresho yanaendelea kuimarika pembezoni mwa maeneo tofauti ambapo leo hii mmeendelea kukosa huduma ni sambamba na maboresho ambayo tunaendelea kuyafanya. Tumebadilisha nguzo, tunabadilisha vikombe. Nyakato tumeona kwamba jinsi gani wanafanya matengenezo kinga katika kituo chetu kile ambacho tunapokea na kupooza umeme kwa ajili ya kuwasambazieni nyinyi. Kwa hiyo tunaamini taarifa hii ama elimu hii ni muhimu zaidi kwenu kujua ni nini TANESCO inafanya kwa ajili ya kuboresha huduma. Labda niwatoe hofu ndugu wateja wa TANESCO mkoa wa Mwanza ni kwamba pale pindi maboresho haya yatakamilika, umeme wetu unaenda kuimarika na kuweza kuwapa huduma ambayo inastahili. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uelewa wenu, tunashukuru kwa uvumilivu wenu, mambo mazuri yanakuja. Asante.
Kwa majina naitwa Alex Joseph Butuba, ni mkazi wa jiji la Mwanza. Kimsingi nimepita hapa nimekuta juhudi zinaendelea hapa, TANESCO wanaturekebishia umeme. Ni kitu ambacho tunakishukuru sana kwa mazingira yanayoendelea.
Juhudi zinazofanyika na TANESCO kwa kweli tunazishukuru sana, kwa sababu vitu vinafanyika tunaviona. Umeme ulikuwa ni wa shida, watu tunafikiri kwamba ni vitu tu vya kuamulia, watu wanajiamulia, kumbe bwana kuna vitu vinafanyika. Wakati huu tunapokuwa tunaona vitu kama hivi kwa macho, sisi kama wananchi tunashukuru sana na tunatiwa nguvu, tunakuwa na sisi tunajiamini kwamba nchi yetu natujali si wananchi na inafanya vitu kwa ajili ya wananchi wao. Kwa kweli tunashukuru sana TANESCO, tunawashukuru sana kwa kazi inayofanyika na inaendelea. Sisi kama wananchi tunasema asante, hatuna cha kusema, lakini tunasema asante na tosha kwa kusema asante, kwa sababu juhudi zinaonekana na kinachofanyika ni kitu ambacho ni kwa faida ya kila mtu na kila mkazi aliyeko jiji la Mwanza. Na kwa ujumla juhudi hii tunaomba iendelee ili ikawe ni sehemu ambayo itakuwa ina faida pia kuendelea katika juhudi za uzalishaji katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunashukuru sana katika hilo.
Kwa majina anaitwa Dennis Kazana, ni mkazi wa Kirumba hapa jijini Mwanza. Kwa kweli katika pitapita zangu hapa nimepita maeneo ya hapa Gadoro hapa, nimekutana na TANESCO kwa kutengeneza umeme. Kama unavyoona ndugu wananchi, kwa kweli hata mimi nilikuwa katika mmoja wao ambao walikuwa wanalalamika kuhusiana na katika umeme ovyo, kwa sababu na sisi ni watu ambao tunapata riziki kupitia umeme, yani vifaa ambavyo tunatumia kufanya biashara zetu tunatumia umeme. Nimelalamika sana, lakini kizuri na tunashukuru tumepita hapa, TANESCO wametuelekeza wenyewe, na kizuri tumeona kabisa kwa macho yetu mawili kwamba kazi inaendelea hapa kama mnavyoona, msemo wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan kwamba kazi inaendelea, na kweli anataka aboreshe nchi ikae vizuri na ikae vyema kabisa. Haya matatizo katika umeme mara kwa mara yataishiria muda si mrefu. Kwa hiyo wananchi ambao mlikuwa mnalalamika vile kama mimi ambao nilikuwa tujui, kwa kweli naona mambo yako vizuri kabisa, kila kitu kitakuwa sawa na muda si mrefu umeme utakuwa wa uhakika. Yani ingekuwa ni maji tungesema mpaka utakuwa wa kuoga. Nimeelekezwa hapa, nimeelewa tatizo ni nini ambayo ilikuwa inasababisha, na sasa hivi kila kitu kinafanywa kwa wakati, na baada ya muda mfupi kila kitu kitaelekea kuwa vizuri. Kama mnavyoona kazi inaendelea,